Chama cha Mapinduzi kingetamani kuona mnatoa ushirikiano mzuri kuanzia katika ngazi ya vijiji, kata, wilaya na mpaka kwa mkuu wa mkoa, kuhakikisha kwamba wanaochafua ukanda wetu huu kwa kufanya uhalifu tunawabainisha na hatua stahiki zinachukuliwa ili Katoro na Busanda na wilaya yetu yote hii ya Geita na mkoa wetu ubaki kuwa ni sehemu tulivu ya amani na mshikamano kwa wananchi kufanya shughuli za maendeleo. Jambo la pili, nimeambiwa hapa kuna changamoto ya maji, na maji ni changamoto moja kubwa, na mimi ndio msemaji wa nini, na chama kiliahidi. Wale wengine hawana mkataba, hawana chochote kile, sisi ndio tuna mkataba na nyinyi. Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Rais Samia kunipa nafasi ya kuwa msemaji wa chama, kwa sababu anajua ni msema ukweli na unafiki kwangu sio sehemu ya maisha. Kutokana na swala hilo la maji, naweza kumwambia hapa mkuu wa mkoa Shigela, fuatilia swala la maji, lakini wewe mwananchi si utaona kama ni story zile zile tu, si ndio? Sasa inakayanda nako kabisa kachoko liga hapa hapo tu. Yaani amefika pale tumemsubiri na yeye anatoa eti Mheshimiwa Shigela fuatilia. Shigela si tuko naye. Sasa mchango wake uko wapi? Mchango wangu ni ufuatao. Nitafutieni waziri wa maji. CCM oye! Kwa sababu chama hiki ndio chenye mkataba. Na Dr. Samia katafuta fedha za kutosha. Na katika kila kona niliyopita ya nchi hii nimeona ya kwamba kweli pesa zipo. Kilichobaki ni msukumo wa kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa ndugu zanguni, hapa mimi sina story nyingi. Yaani mkutano wangu ukizidi sana dakika 10. Toja kukayo ukatoa milia. Tolelwa mihayo tona majibu ntoho. CCM oye! Kwa hiyo hapa hebu naomba simu. Nataka waziri atuambie hela ipo, na kama ipo maji yako wapi? Network yangu umeipeleka wapi? Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso, habari ya mchana.
Safi mkuu wangu, naendeleaje? Na pole na majukumu.
Hii simu mbona haina sauti? Ndio kaloka mno kaleta mbatangu. Mbona to hilizi tu. CCM oye! Mheshimiwa Waziri unanisikia?
Nakupata vizuri, nakupata vizuri mkuu.
Mimi naitwa Paul Makonda, mwenezi wa chama kikubwa kuliko vyama vyote duniani, kikishika namba 2.
Hakika hakika.
Ninaomba unisaidie kitu kimoja tu. Niko mkoa wa Geita na hapa nilipo mimi naona sauti hii bado siyakubali, si ndio? Ngoja nikupigie kwa simu nyingine Mheshimiwa Waziri. Atuambie kama hela zipo na kama zipo maji yako wapi na lini atatoka. Tunafunga huo ukurasa, si ndio? Simu yako na sauti. Mheshimiwa Waziri,
Na mkuu wangu, habari?
Njema, habari za mchana.
Safi kabisa.
Hizi simu zenu zina nini? Ama kafa kingwe kale. Halo?
Na mkuu.
Unanisikia vizuri?
Wakupata nipo huku kijijini Monduli huku ziara.
Huko jijini Monduli ziara. Jamani, hebu mpigieni mama yetu kipenzi, watu wanachapa kazi kweli kweli. Kwa leo huko Monduli ziara, lakini pia utahutubia Geita. Na Geita hii tunataka kama chama kujua utekelezaji wa ilani kwenye sekta yako ya maji.
Naam mkuu. Naam.
Niko hapa Katoro, Buseresere, Busanda na kona zake zote ndani ya wilaya ya Chato, lakini ndani ya wilaya ya Geita na Geita kwa ujumla.
Naam.
Hebu niambie, pesa za maji zipo?
Naam.
Na kama zipo, lini mradi wa maji unaanza kufanyiwa kazi na wananchi kupata maji katika maeneo?
Asante sana mkuu. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwenezi wetu jembe la kazi Paulo Christian Makonda oye! Ndugu zangu wana Geita na wana Katoro Buseresere, mimi kwa jina naitwa Jumaa Aweso, nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji, lakini kwa eneo hilo la Katoro Buseresere nadhani mnakumbuka nilikuja mimi mwenyewe, na moja ya changamoto kubwa sana ilikuwa hapo ni ya maji. Sasa tukasema eneo ambalo watu hawana maji, na Chama cha Mapinduzi kimetuelekeza watu lazima wapate maji. Tukasema kazi ambayo inatakiwa kufanywa hapo ni kufanya kazi watu wapate huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenezi, hapo Katoro Buseresere tuna mradi wa bilioni 6 na sasa hivi upo 92%. Hivi karibuni Mheshimiwa mbunge wa jimbo hilo alikuja kuniomba milioni 500 na tumeshaidhinisha mradi huu ambao upo 92%. Naomba unipe wiki 3, wana Katoro Buseresere wanaenda kunywa maji safi salama na yenye kutosheleza. Lakini eneo lingine kwa eneo la
CCM oye! CCM oye! Waziri mwenyewe kasema nimpe wiki ngapi? Wiki ngapi? Akontele Makonda. Wiki ngapi? Tunataka Mheshimiwa Rais Samia alale usingizi, vijana wake tuchape nini? Haya, wiki tatu nazo Mheshimiwa Waziri Aweso, twende kwenye ajenda ya pili. Nataka kusema simu zenu hizi jamani, au zinatetemeka? Haya, piga tena. Ana ajenda moja bado hajaimalizia. CCM oye! Ako kwa menze wiki tatu chile nyingi eketo twigasha pia makanza kena yonto amenze wiki tatu jiko chile shika ntondo tu. Kwa mimi na imani kwamba na Mheshimiwa Waziri. Halo? Abaloki bengwe. Mtafuteni atapatikana tu, hana shida kijana wa watu. Kwa hiyo la kwanza la maji tumepewa muda wa wiki 3. Na akasema yeye mwenyewe. Na bahati nzuri ametuambia hapa Dr. Samia ameshatoa bilioni 6.5. Maana yake rais wetu hatumdai. Dr. Samia kwenye upande wa maji kwenye eneo letu hadaiwi. Tunaodaiwa ni sisi wasimamizi wa ilani na watekelezaji wa ilani, si ndio? Mheshimiwa Waziri,
na mkuu wangu,
ya kwa pointi ya tatu kwa naisema.
eneo tumepewa maelekezo mahususi sisi Wizara ya Maji, hasa eneo hili la kanda ya Ziwa, kwamba wanaziwa Victoria lazima litumike kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji kwa mkoa wa Geita na maeneo yote ya kanda ya Ziwa.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa eneo la Geita tuna mradi wa miji 28 na tumepewa maelekezo itakapofika 2025 tuwe na 95% ya upatikanaji wa maji mjini.
Ndio. Ndio.
Hasa kwa eneo la Geita mjini tuna 75%, lakini sasa hivi tuna mradi mkubwa wa miji 28 zaidi ya dola milioni 500. Kwa eneo la Geita mjini wamepewa zaidi ya bilioni 128 na ninavyozungumza mkandarasi yuko site, ni kazi ambayo imepiganiwa na wabunge wao.
Ndio. Ndio.
Lakini eneo lingine, kwa eneo la Chato tuna mradi wa zaidi ya bilioni 38 ambao umepiganiwa na Mheshimiwa Kalemani, ambao mkandarasi naye yuko site, ni katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji.
Sawa kabisa. Ndio.
Lakini kiufupi, mkoa wa Geita una jumla ya vijiji 489. Tuna vijiji ambavyo vimefikiwa na maji zaidi ya 333. Kwa hiyo mkakati ambao tumepewa na Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha vijiji vyote vinapata huduma ya maji safi na salama. Sasa hivi tumewapa zaidi ya bilioni 24 vijijini kuhakikisha kwamba wanajenga miradi hasa katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi tumeshaidhinisha mradi hapo Bwanga zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo la maji eneo la Bwanga, na hivi karibuni tutampa advance payment mkandarasi katika eneo hilo la Bwanga.
Ndio. Sawa kabisa.
Lakini kikubwa ambacho
Endelea Mheshimiwa Waziri. Au engineer ndio anashughulikia mambo. Simna wewe ajima. Unajua mimi nataka haya kwa sababu katibu mkuu wangu Comrade Chongolo hata leo asubuhi ameniambia, mwenezi, chapa kazi. Usiogope, usitishwe, una baraka zangu zote kama mwenyekiti wako wa kamati wa secretariat na kiongozi wangu. Haya. Mimi mwenyewe nimekuja nyumbani. Hivi natume no kobo jamenzi. Na menze na tando jangu. Na yebe tali. Tulegi hamwe abantu batena menze. Ne gayo tizaka na menze kateho. Na mabarabara katobita nene ntuhu. Toko ya nabo tuhu. Bebe namala. Atamanile. Halo.
Naam Mheshimiwa.
Uko namalizia ningefurahi kwa sababu hapa pia kumbe tuko live karibia channel nyingi, TV nyingi zinarusha live. Ningetamani unavotaja tupige aka kakanda kana una ufanisi mzuri Mheshimiwa Waziri, umenimpress. Tuendelee.
Kingine ambalo nataka niseme kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Maji ametununulia mitambo 25 ya uchimbaji visima. Kila mkoa una mtambo wake. Kwa hiyo eneo ambalo linahitaji kuchimbwa kisima lazima tuende tukachimbe kisima watu wapate huduma ya maji safi na salama. Lakini ametununulia mitambo ya uchimbaji mabwawa seti 5. Kwa hiyo tumeweka kikanda kila eneo ambalo linahitaji bwawa ambapo tukichimba kisima hatupati maji, tutachimba mabwawa kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini kiufupi, nchi yetu ina takribani vijiji 12,318. Kwa muda mfupi, Mheshimiwa Rais tangu aingie madarakani tumeshafika vijiji 9,675. Tumepakisha zaidi ya vijiji 2,000 na mkakati wetu kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA tuna miradi zaidi ya 1,500 ambayo inaendelea. Hii itakapokuwa imekamilika zaidi ya 85% tunakwenda kufikisha, na ilani ya Chama cha Mapinduzi tunakuwa tumeitekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenezi, mimi nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo unaoifanya. Sisi wasaidizi tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan dhamira yake ya kumtoa mwana mama ndoo kichwani inatimilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenezi.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri na tunakutakia kila la heri. Baada ya wiki tatu, leo lini? Leo Jumamosi. Tunapiga Jumamosi inayofuata.
Tarehe 11 mwezi wa 11.
Ni mwezi wa?
Leo tarehe 11 mwezi wa 11.
Kwa sisi tunaenda kula Krismasi na mwaka mpya, maji yanatoka. Si ndio mheshimiwa?
Ndio mkuu wangu, hayo ni maelekezo tunayatekeleza.
Naomba urudie tena. Sisi tunaenda kula Krismasi na mwaka mpya, maji yanatoka. Si ndio Mheshimiwa Aweso?
Ndio, na tumepokea, tutafanya kazi usiku na mchana kutimiza maelekezo ambayo tumepewa na chama chetu.
Kwa Kisukuma tunasema sema kujiwe. Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Asante sana mkuu wangu.
CCM oye. Kuna issue ya barabara. Barabara ziko za namna mbili. Mimi na wale wengine tunatofautiana. Wale hawana serikali, hawana chochote kile. Bako omba mihayo tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Besa tulecho wa majibu wangu. Tuna issue ya barabara. Barabara ziko za namna mbili. Barabara ya kwanza ni zile barabara za TARURA ambazo ziko ndani ya mamlaka zetu.
Hizo ndizo ambazo wananchi mnapata tabu sana, si ndio? Barabara ya pili Mneki amesema ni barabara ambayo inatuunganisha sisi na Shinyanga kupitia Kahama. Sasa pale kuna vipande, upande wetu huku ni karibia kilomita 54 na upande wa wenzetu kutoka Kahama kuja huku ni karibia kilomita 58. Jumla zinafika kama 110 na ngapi? 12. Nimejaribu kufuatilia, kulikuwepo na mpango wa wadau kuanza ujenzi wa hiyo barabara. Lakini barabara hii pia nimeambiwa ahadi imetolewa kwa muda mrefu. Zimekuwa ni ahadi, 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 ahadi. Sasa mimi hapa nisingependa mimi kutoa ahadi ya kwamba barabara hii tutafanya nini? Tutaijenga. Nilikuwa nawaza mkinikubalia, ndugu zangu, ili jambo nilibebe. Mniruhusu ili jambo nifanye nini? Mimi sio muongo. Sitaki kusimama hapa kusema tunaelekeza barabara ijengwe. Lazima nichungulie imo kwenye ilani. Lazima nijue pesa zake zipo. Lazima tujue mkandarasi utaratibu ukoje. Ukitoa kauli yako hiyo ni kauli thabiti. Nyie ni watu wazima, sio watu wa kufanya nini? Wa kudanganyana. Mimi sitaki kuwa muongo. Na chama changu hakijanituma kwa nini? Naombeni wazazi wangu, kaka zangu, ndugu zangu na mama zangu, mniruhusu ile la barabara ya kuunganisha inayopunguza kero na mzunguko mkubwa zaidi ya kilomita zingine 100 nazoziongezeka kwa ajili ya kwenda kusafiri kwenda katika mikoa mingine ya Shinyanga na Dar es Salaam. Jambo la tatu ambalo ni B, barabara za TARURA. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hatuna mtu wa TARURA hapa? Upo eh? Sogea mzee hapa utusaidie majibu. Ah, kumbe ni mama. Sio kama hayo.
Asante ndugu kiongozi. CCM oye! Katoro safi. Ndugu kiongozi, ni kweli Katoro na Buseresere tuna changamoto kubwa ya barabara hasa za mitaani, lakini changamoto hiyo moja ni kwamba wingi wa watu na idadi za kilomita za barabara. Kwa Katoro peke yake tuna kilomita 153 ambazo katika kilomita 153 tayari tuna kilomita 2.4 za lami ambazo tumetekeleza kupitia Mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipopita hapa mwaka 2022 ambapo alitoa fedha kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa miradi hiyo. Kwa mwaka huu tuna barabara ambazo zinaenda kutekeleza kwa hapa Katoro zenye jumla ya thamani ya milioni 647 ambazo ni barabara ya kutoka Pharmacy duka la dawa kwenda Bulengahasi kilomita 3, polisi kwenda Buseresere kilomita 1.2, stendi kwenda shule ya msingi Ludete kilomita 1.5, kuna barabara ya mtaa wa Ushirombo kilomita 1.2, mitaro kilomita 1.5, lami mita 250 kuelekea hospitali, barabara ya Ruhuha Kizira kilomita 11. Kwa hiyo kwa hatua ambayo sasa hivi tumeanza nayo ni hizo barabara ambazo tumezitaja, lakini bado tuna uhitaji mkubwa kama alivyosema kiongozi wangu mkuu wa mkoa kwamba tunaendelea na kufanya tathmini ikiwemo barabara ya kuelekea hospitali ili ikiwezekana na yenyewe tuimalizie yote kwa kilomita za lami ambayo ina kilomita 6 na mpaka sasa hivi tumeshatekeleza mita 800 katika kilomita hizo.
Ah, nimeuliza mmemuelewa? Sababu alikuwa anaongea nikategemea kwamba nyinyi ndio mnamuelewa, si ndio? Haya. Kiongozi wetu, wananchi hawajakuelewa. Wamesikia tu neno umemtaja Rais Samia, lakini hawajaelewa yale mengine. Sasa nikupe microphone tena au tufanyeje? Au unatafuta majibu? Tafuta basi haraka haraka. Hapa mimi siondoki. Ezeke haraka bana mara.
CCM oye! Na mimi nasubiri majibu hayo. Haya. Kuna jambo la taa za barabarani. Wala nasubiri majibu ya TARURA juu ya barabara, lakini kuna mambo ya nini? Ya taa. Nimemnong'oneza hapa mkuu wangu wa mkoa na yeye ananitafutia majibu. Beze toenga na majibu. Tunatoka na majibu. Kama tunacho tunacho, kama hatuna kudanganyana hakuna. Ushae kumkuta mtu huko anadanganya? Wakati wanatafuta majibu hayo, kuna jambo jingine. Dhamina mambo matano. Kuna hilo la maji, tumemsikia waziri wetu. Kuna barabara za TARURA, majibu yanatafutwa hapa. Kuna barabara ya TANROADS ambayo ni kubwa ya kuunganisha kati ya eneo letu na Shinyanga kupitia wapi? Kahama. Tupunguze mwendo wa kwenda mbali kule. Aka ka shortcut aka kanaweza kasaidia uchumi ukakua. Na Katoro, Busanda na maeneo yote haya pamechangamka, kuna fursa kubwa sana ya kiuchumi. Kwa barabara zikiwa nzuri, tukawa na umeme wa uhakika, tukahakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha, watu watafuta hela kusubiri uchaguzi 2025 kumpa Mama Samia urais tena. CCM oye! Haya. Mkubwa, umepata majibu? Asogea tu hapo ninong'oneze. Unajua huyu ni bosi wangu. Mimi wakati niko umoja wa vijana yeye ndio kanilea. Sasa ukiona nashindwa kufurukuta hapa jua nina nidhamu pia. CCM oye! CCM oye! Kwa sababu serikali yote mko hapa, si mnatafuta tu majibu, si ndio? Nimepata majibu ya mambo makubwa matatu. La kwanza, tumekubaliana na uongozi wa mkoa na mbunge wenu akiwakilisha wabunge wenzake pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwanza, kuna swala la hospitali ambalo lina changamoto ya maji ambalo ni kituo cha afya pale Buselesele. Nimeshawaelekeza hapa kwa kuwanong'oneza kwamba wahakikishe kisima kinachimbwa, watu wapate huduma kwa wakati. Sasa na yenyewe haya mambo unayotaka haya, kama hii kisima haitakiwi hata watu waingie mwaka mpya tena bado wanahangaika kuzimba ile kisima. Si ndio jamani? Lakini la pili, nimeuliza habari ya barabara hapa juu ya taa. Tumekubaliana pesa iliyopo inatosha kuongeza taa kilomita 3. Kilomita 1 kutoka hapa kwenda mjini Geita na kilomita 1 nyingine kwenda. Lakini nimemwambia mkuu wa mkoa waongeze na kilomita nyingine waipeleke mpaka Buselesele. Na kwenye taa zikafanya nini? Hamtaki, mnataka wabaki gizani? Mnataka Buselesele wasipate taa? Hilo limeisha. Jambo la tatu ambalo tumekubaliana mimi na kaka yangu Shigela, bajeti walionayo watu wa TARURA kwa ajili ya hizi barabara za mitaani haikidhi mahitaji yaliyopo, ikiwemo na barabara ya kwenda hospitalini. Kwa mimi na yeye tumekubaliana mpango wa kuangalia namna gani bajeti ile ya halmashauri waweze kuiombea nyongeza. Na katika hiyo nyongeza na mimi nimemwambia tutashirikiana kuongea na waziri wa TAMISEMI Comrade Mchengerwa, ila yeye aongeze nguvu angalau barabara zipitike na hakika na hususani barabara ya kuwapeleka watu hospitalini. Sisi moye mtale mlentonda. Mlentonda. Haya. Mheshimiwa kiongozi hapa amesema vizuri kwamba kutokana na umbali wa huduma za kiserikali watu wanatumia gharama kubwa na mwendo mrefu kwenda kupata hizo huduma. Na maombi yenu angalau kuwepo na halmashauri, si ndio? Au kamji kadogo, si ndio? Sasa utaratibu unavyokuwa, raha ya kuwa na mkweli, hakuna kutengeneza siasa ya uongo uongo. Utaratibu wake huo unaanzia kwenye vikao, na kwenye vikao wanatengeneza mapendekezo yanayoenda mpaka kwenye kikao cha RCC. RCC bosi wao ni Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita. Na bahati mlionayo ni mtoto wenu. Yaani Mheshimiwa Rais Samia alichokifanya, kawapa watoto wenu kazi, alafu sasa mlalamike. Mtume lengo wewe kelele. Hakuna sehemu ya kumlaumu mama watu. Mimi ndio msemaji wa chama. Shigela ndio mkuu wa mkoa. Mbunge wenu hapa ni kiongozi tena mbobezi. Tuna mneki hapa, tuna mwenyekiti wa mkoa. Na wote hao ni wajumbe wa halmashauri kuu. Kwa mimi niombe wilaya ya Chato na ya Geita, si ndio mtoto wake huyu? Wilaya ya Geita kupitia kikao cha baraza la madiwani mwanze mchakato wa mahitaji ya kuifanya kuwa halmashauri. Sisi huko juu tukiipata ni rahisi kusema Mheshimiwa Rais, samahani, nilipita kule na mimi ni jambo nilisikia, kuliko mimi nikilibeba ataniambia waambie wafuate nini utaratibu. Sasa kuna mambo mengine ni ya utaratibu tu. Huwezi kuanzia juu kulifanya jambo hilo, lazima lianzie huku chini. Yako mahitaji, viko vigezo vya idadi ya watu, viko mambo ya ardhi, yako mambo mengi tu, mapato yanayopatikana katika eneo husika na baadhi ya huduma zingine zinazotakiwa kupatikana katika hilo eneo. Kwa hiyo mimi kwa sababu sipendi uongo, naomba ndugu zangu wa Geita mlibebe hili jambo, mlifanyie kazi tupate majibu sahihi. Ya kwangu mawili ya mwisho. Mawili ya mwisho. La kwanza, nimepewa hii nafasi si kwa sababu niko peke yangu. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama na amiri jeshi mkuu Dr. Samia kanipa hii nafasi akijua niko na nyinyi. Ombi langu wanakanda ya Ziwa, haya mapokezi mlionipa ni ishara tosha ya kumdhihirishia Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba hukukosea kumpa Makonda uenezi. Na kama ndio hivyo kweli, ninaomba mikono juu kama sehemu ya shukrani kwa Mungu na kwake pia. Samia oye! Kwa tafasiri nyingine, tunalo deni. Deni letu kubwa ni kuifanya kazi ya Chama cha Mapinduzi kwa uaminifu. Na kwa minajili hiyo, ningewaombeni ndugu zangu, msikubali, msikubali, msikubali tena kuwapokea watu ambao watatutoa kwenye reli. Ukiwa na ndugu yako ni rahisi jambo kwenda. Sasa ndugu yenu nimo. Tena Dr. Samia kanipa nafasi 5 kwa wakati mmoja. Si kama mnajua hilo. Najiombe. Najiombe bana mara. Bamayo najiombe. Naomba vigelegele kwa kina mama kama mnaruhusu niseme. Mwenyekiti wetu wa chama taifa kanipa nafasi 5 kwa mpigo. Ya kwanza, mjumbe wa sekretarieti taifa.
Kaniingiza jikoni kule kule ambako Shigela akitaka kugombea ubunge, mimi ndio naanza kusoma taarifa zake, nimchinje au nimwache. La pili, kwa nafasi hiyo hiyo amenipa nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati kuu. Kamati kuu ni chombo kikubwa mno, yaani kikubwa mno, na hisi inawezekana nikawa mimi ndio mdogo kuliko wote kule. Alafu idadi hivi Shigela wako wangapi wajumbe? Wewe fikiria upendeleo namna gani ile nafasi, wajumbe wako 31 nonene na lemoili katika taifa la watu milioni ngapi? 60. Rais kaniweka na mimi ndani yao watu 31. La tatu, kanipa nafasi ya kuwa mjumbe wa NEC, halmashauri kuu ya chama. La nne, kanipa kuwa nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. La tano, ndio sauti ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu wa kanda ya Ziwa wote, kuanzia Bukoba, Kagera mpaka Musoma, Shinyanga, Tabora na ndugu zetu wale wa Kigoma, sisi ndio wasemaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama kuna jambo lipo unaliona haijakaa sawa, waambie viongozi katika ngazi ya shina, ya kata, ya wilaya, ya mkoa, na mimi nitalifikia. Tukiingia mle ndani ni kauli hiyo, yakiharibika sisi ndio chanzo, sio rais wetu, kwa sababu ametupa hiyo nafasi. Sasa huko kwenye mitandao huko unaweza kushangaa mtu huku ohakaya nangu hali tukila. Hey. Ongikoro mwene atena makoye bese haha tuinile nafasi. Na vikao vyote vinasaidia kuhakikisha nchi inaenda vizuri. Jambo la pili ambalo ningewaombeni ndugu zanguni ni kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa chama. Mimi nina deni kwake. Mwaka 2014 kwenye bunge la katiba, mimi nilitamani na nikamwomba Mungu ikimpendeza tuwe na mwanamke wa kwanza kiongozi atakayevunja miiko na kutengeneza historia katika taifa letu. Mungu alisikia yale maombi akamweka na mpendo wetu Dr. Magufuli akamteua kuwa mgombea mwenza. Kwa mara ya kwanza tukapata mwanamke makamu wa rais. Mungu alimpenda zaidi, ameamua kumpa na urais. Mimi na deni kwake. Kama Mungu aliyeweka haya maneno 2014, maana yake usiku na mchana lazima nimlinde, nimtetee, nimpiganie, nimwombee. Na nikisema mimi, maana yake kanda yetu yote ya Ziwa tunalo hilo jukumu la kumwombea. CCM oye! Baada ya kusema hayo, niombe tena, tutakuja kufanya ziara ya kikazi. Hii ziara ni ya shukrani na kupunguza maumivu kwa ndugu zangu kwamba jamani, na mimi nimo. Leo nimeunguruma, mmemsikia waziri amesema wiki ngapi? Taa za barabarani kilomita 3 wanaenda kufunga. Swala mkaa tumelimaliza pale Mwanga, pale Bwanga. Pale Bwanga tumeshatoa maelekezo. Naam. Umeme umekwaje? Wanakatakata? Haya mambo mawili ya mwisho tusikizane. La kwanza ni la mkaa. Nimeelekeza pale kwa Comrade Shigela. Chama kimemwelekeza wale wote waliokamatwa wakanyang'anywa mikaa, wakanyang'anywa na pikipiki zao, la pili tuliokubaliana pale Bwangwa, la pili, kama ni swala la elimu, kama ni swala la sheria, watu wafundishwe.
Na hasa wale ambao tayari wana vibali, walishakata vibali, walishalipa pesa zao, lakini tunatomuno tu wakati hapa tukafumira gari. Kwa tumekubaliana wale watu wote wenye hizo nyaraka wahakikishiwe kurejeshewa mali zao. Yuko na ndugu yangu mmoja, yeye amelipishwa mpaka na faini. Ango faini akwengi ole pirela akitatu. Hange bo abigwana nawa batimu sana. Wamemlipisha 300,000, haijatosha, wakamwambia eti alipe tena 500,000 ya kukomboa pikipiki. Yaani pikipiki ya kwake anaenda kuikomboa, utafikiri alienda kukopa. Kwa tumekubaliana. Lakini la tatu katika hilo, wakina mama wanaouza mikaa kwenye vibaraza vyao, nimesema kwa kauli ya chama wasinyanyaswe. La mwisho, kwa sababu tuna mkutano mwingine mkubwa pale kwa ndugu zetu Geita wanasubiri, na ina imani ya kwamba mtafuatilia vyombo vya habari. CCM inataka kuunguruma kweli kweli, na sisi tumekubaliana kwa Comrade Shigela, Geita huku hakuna upinzani, kwani wale watu wa taarifa tu. Sasa kwa mfano mzee wangu hapo amesema umeme unakatika katika. Umeme ufanyeje? Sasa umeme ukikatika, tunashughulika na wewe uliyetupa taarifa au yule anayekata umeme? Kwa hata vile vyama vingine huwa vinatoa tu taarifa, umeme haupo, mliahidi maji hayatoki. Ndio maana hapa tunawapigia wahusika umeme kukatika katika. Lakini kabla sijafika kwake, kwani hakuna mtu wa TANESCO hapa? Tuko mara ha.
Katoro oye! Mheshimiwa katibu wetu wa uenezi, ni kweli katika kata yetu hizi hasa katika ukatikaji wa umeme, ukiacha zile changamoto zilizojitokeza kwa sababu ya upungufu wa maji, lakini bado iko changamoto ya upatikanaji wa uhakika wa umeme kwenye kata zetu zilizoko Katoro pamoja na Buseresere ambako mji wetu umekuwa kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa katibu wetu wa itikadi na uenezi, pamoja na hizo changamoto, eneo kubwa ambalo limesababisha ni ongezeko la watu pamoja na shughuli za kiuchumi za wananchi wetu ambazo zimepelekea miundombinu iliyokuwepo ikiwepo upatikanaji wa transformer kuleta changamoto ya uzalishaji na usambazaji wa umeme. Hatua ambazo tumeshazichukua kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ni kuongeza upatikanaji wa transformer, na nataka niwahakikisheni kupitia kwa Mheshimiwa Katibu wetu uenezi, upatikanaji wa transformer utapatikana kabla hatujakula sikukuu na umeme utaanza kuwa wa imara, kwa sababu zile transformer zinaletwa, zitafungwa na wananchi watakuwa na uhakika wa umeme baada ya kuwa na transformer ambazo zitaletwa katika mji wetu wa Katoro. Nakushukuru sana Mheshimiwa Katibu wetu wa Itikadi na Uenezi.
CCM oye! Haya, hatudaiani. Mimi nawadai. Bana malamlenigwa. Na leo mtonda. Nachowaombeni au navyowadai ni mambo mawili tu. Ni kuniombea niwe kijana mwaminifu, nifanye kazi kwa juhudi zote na niwe sauti ya wanyonge. Mniombee nisiingie kwenye hili jopo nikabweteka nikasahau kwamba nyinyi ndio ndugu zangu na maisha yenu ndio maisha yangu. Tunasikilizana jamani? Kwa hiyo mkienda kanisani, mkienda msikitini, mwambie Mungu tumekatuma kama Makonda. Kakumbuke, kape hekima, kape busara, kawe kasaidizi kazuri ka Rais Samia, na kasisahau kuwa sauti ya wanyonge. CCM oye! CCM oye!
Katibu hivi? Yeye ndo angeniambia mzee. Haya, nawashukuruni sana, nawatakia kila laheri. Asanteni kwa upendo wenu na mapokezi makubwa mazuri. Nami naamini tutaendelea kushikamana kanda ya Ziwa, tuwe na sauti moja, kauli moja, na maendeleo ni sehemu ya maisha yetu. Asanteni sana.
CCM.